Karibu mpenzi mtazamaji wa Star TV katika kipindi chako pendwa cha Amka Tumsifu Mungu. Na leo ni Jumapili nyingine tena ya tarehe 5 ya mwaka 2025. Mungu ametuvusha salama. Naamini hata wewe uko uliko mtazamaji wangu umevuka salama na unaendelea vyema na afya ni njema. Kinachopaswa tuendelee tu kujikabidhi mikononi mwa Bwana. Tumuombe Mungu aendelee kutupa neema, aendelee kutupa afya na uzima. Heri ya mwaka mpya mtazamaji wangu. Karibu sana, na leo tutakuwa na mchungaji hapa ambaye ataenda kufafanua maada ambayo itakuwa mbele yetu. Mimi nitakuwa tu nachokonoa tu maswali yeye anayafafanua zaidi. Lakini pia unaweza ukashiriki kwa kutuma ujumbe mfupi, kuuliza maswali, na mchungaji atakuwa hapa kwa ajili ya kufafanua hayo maswali. Karibu sana baba mchungaji.
Baba, na kwako pia.
Heri ya mwaka mpya. Amina.
Rehema ya Mungu imetuvusha toka mwaka jana, imetuleta tena mwaka huu.
Imetuvusha Mwaka huu
Na rehema ya Mungu hiyo hiyo itulinde, ituvushe tena mpaka mwaka mwingine.
mpaka mwaka mwingine.
Ndio.
Sawa kabisa. Habari za siku nyingi.
Mungu ni mwema.
Naam.
Tunamshukuru, tunaendelea kutumika kadri alivyotuita.
Sawa kabisa. Nimeona mwaka jana umekuwa na mikutano mingi sana ya Injili.
Nimekuwa na mikutano mingi ya Injili kwa ajili ya kupeleka habari njema ili watu wasikie habari za Kristo.
Naam. Sawa sawa.
Maana nyakati hizi ndio zenyewe kabisa.
Sawa. Lakini vipi mafanikio yalipatikana?
Mafanikio yanapatikana.
Watu walirudi kwa Bwana.
Watu wanarudi kwa Bwana. Wakati wengine tunapohubiri Injili si kwamba watu wataamini pale pale.
Sawa.
Lakini kuna wengine tena anatoka pale anachukua hatua ya kuamini.
Sawa. Ya kuamini.
Mwingine anaogopa labda watu, ndugu zake nini. Lakini akishatoka pale anafanya maamuzi.
Anafanya maamuzi. Ulibahatika kutembelea mikoa mingapi au ni mkoa wetu tu huwa Mwanza na wilaya zake?
Nimekuwa katika mkoa wetu wa Mwanza.
Sawa.
Na wilaya zake. Ndio.
Mipango ya mwaka huu?
Mipango ya mwaka huu tena ni kuwafikia watu kwa Injili tena.
Kwa Injili tena. Amina sana.
Ndio.
Aise, karibu. Kabla hatujaanza uombe ili tuendelee na kipindi chetu.
Basi tuweze kufika mbele za Mungu tuombe. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, leo ni siku ya 5 katika mwezi wa kwanza mwaka 2025. Ni kwa rehema yako tu na kwa neema yako umekuwa pamoja nasi mwaka uliopita. Yamepita mambo mengi katikati yetu. Na leo tena ni Jumapili ya kwanza katika mwezi huu na katika mwaka huu. Asante kwa ajili ya watumishi wako katika kituo hiki, na asante kwa ajili ya kituo hiki ambacho kinafanya kazi ya kupeleka habari mbalimbali. Naomba wanapoanza mwaka huu wakaanze na wewe. Na hata na sisi tunapoanza na kipindi hiki, namwombea mtazamaji pale alipo aungane pamoja nasi katika siku hii ya leo. Tunaomba na kuamini kwamba Bwana uwepo wako utakuwa pamoja nasi na ufalme wako Mungu uwepo katika studio hii, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amina.
Amina, amina.
Amina. Karibu sana mchungaji.
Amina, asante, asante.
Kwa mara nyingine.
Asante, nashukuru sana.
Na mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu. Mada unaiona imeandikwa pale, inasomeka wokovu ni nini? Mchungaji yuko hapa tayari kabisa atakupitisha na mpaka kufika mwisho utakuwa umeelewa. Mchungaji, karibu sana.
Baba, Asante sana.
Karibu sana. Hebu Neno wokovu.
Ndio. Wokovu tuutazame katika taswira mbili.
Sawa.
Taswira ya kwanza ya kidunia ya kawaida.
Ya kawaida.
Na taswira ya pili ile ya kiroho. Ile taswira ya kidunia, wokovu ni wingi. Lakini ili tuelewe vizuri, tuende kwenye ule umoja, kuokoka.
Kuokoka.
Tukishaelewa kuokoka ndipo tunakuja kwenye ule wingi.
Aha, kwa sababu kumbe wokovu ni wingi.
Ni wingi.
Kuokoka ni umoja.
Ni umoja. Ni neno la umoja.
La umoja.
Lakini wokovu ni neno la wingi.
La wingi.
Sasa twende kwenye taswira ya kidunia ya kwanza ya kawaida.
Sawa.
Wokovu hali ya katika taswira ya kawaida ni hali ya kuokoka, kusalimika, kunusurika kutoka katika janga fulani, labda ajali ya moto, ajali ya gari, ajali ya kuzama majini, angani.
Sawa.
Kuokoka katika vita, mapigano. Hiyo ni taswira ya kwanza. Hiyo ndio maana ya kuokoka.
Ya kuokoka.
Si mpaka hapo tuko vizuri.
Tuko pamoja, tuko pamoja mpaka ya upande wa kawaida.
Taswira ya upande wa kawaida, wa kidunia.
Sawa.
Sasa tunapokuja sasa kwenye umoja sasa, ndio tunakuja sasa kwenye ile sasa ile ya wokovu. Wokovu Ni ile hali ya mabadiliko ya ndani ya mtu. Na haya mabadiliko ya ndani ya mtu ni msaada pekee wa Mungu kupitia kazi ya Yesu Kristo pale msalabani.
Sawa kabisa.
Sasa kunafanya Yesu Kristo alifanya kazi pale msalabani ya kupatanisha wanadamu na Mungu. Mwanzoni Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa kushirikiana pamoja naye, na alimuweka katika bustani nzuri ya Edeni, na akawa anashirikiana pamoja naye, na akawa anamtembelea. Lakini siku moja anamtembelea, tayari ameshaanguka, tayari huyu mwanadamu. Sasa anaanza kumtafuta. Alikuwa anamuita, alimuita kwa jina lake.
Sawa.
Kumbe Mungu anatujua hata majina. Alimuita Adamu, uko wapi? Lakini kwa sababu alikuwa ameshaanguka, basi akawa ameshajificha. Sasa kutokea pale Mungu akatafuta sasa njia ya kuwaokoa wanadamu. Ndio sasa inakuja hii neno wokovu.
Sawa.
Kwa sasa alitafuta pale pale kwenye bustani ya Eden, ile Mwanzo 3:15. Hapo ndipo alianza kuweka mpango wa kurudisha mahusiano wake yeye na wanadamu. Sasa alimtangaza Yesu Kristo pale pale msalabani. Na ndio maana alisema kwamba katika ile Mwanzo 3:15 nasema nami nitaweka uadui kati yako, kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Alikuwa anazungumza Yesu Kristo, mamlaka atakayokuja nayo.
Sawa.
Sasa kwa mamlaka hayo sasa ndio alikuja nayo Yesu Kristo. Akatuma kutoka mbinguni akaja sasa hapa duniani. Na alipokuja, na kabla hajaja, Mungu alipotangaza habari ya wokovu pale msalabani, manabii walianza kutabiri. Akatabiri Isaya. Isaya alitabiri kama mara mbili. Akatabiri katika ile Isaya 7:14, nitatoka chipukizi. Chipukizi tunajua ukikata limti, kuna mamiti ukilikata sinachipuka, na lile likichipuka linakuwa na nguvu zaidi.
Linachipuka.
Kwa hiyo Isaya alitabiri hivyo katika ile 7 mstari wa 14. Lakini akaja akatabiri tena katika Isaya ile 9:6-7. Akasema kwa ajili yetu amezaliwa mtoto mwanaume, na uwezo wako kutoka katika mabega yake.
Amezaliwa mtoto mwanaume.
Ni kule kule kwenye bustani ambako alisema utakuponda kichwa. Kwa hiyo na manabii wakaanza kuonyesha. Lakini nabii mwingine ambaye mimi nampenda sana ni Mika.
Sawa.
Ile sura ya 5 mstari wa 2. Yeye alitabiri hata mji atakaozaliwa. Alisema ewe Bethlehem ni mji mdogo, lakini kwako atatokea mtawala. Na mara nyingi Mungu anatumia vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo akawa ametabiri hivyo.
Sawa sawa.
Lakini baadaye sasa Mungu anakuja sasa kutabiri sasa, anaachana na manabii, anaanza sasa kwa wanadamu sasa utimilifu wa wokovu wa wakati, maana Mungu ana utaratibu. Kwa hiyo utimilifu ulipokuwa unakamilika sasa, ndipo sasa anamchagua msichana. Biblia imemtaja bikira. Walikuwa mabikira wengi, lakini akapata neema. Neema ni kustahilishwa pasipo kustahili. Naye ni Mariamu.
Sawa.
Malaika anamwendea. Ile Mathayo sura ya kwanza. Ukisoma ile Mathayo sura ya kwanza, labda tusome pale.
Tusome hapo ili mtazamaji apate kuelewa.
Usome hapo ili kusudi. Maana tukisema tu kwa maneno maneno inakuwa sio vizuri, lakini tukienda hapo, hebu tusomee hapo.
Ndio kabisa.
Ngoja nisome ile Mathayo sura ya kwanza, ile Mathayo sura ya kwanza halafu ule mstari wa 15, lakini tuache tuanze ile 15.
Sawa.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki asitaki kumaibisha, aliazimu, yani aliamua au alipendekeza, aliona kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa. Umepata hapo wanadamu, si ndio?
Atakayewaokoa wanadamu.
Na dhambi zao. Kwa hiyo tunaona hapo sasa wokovu ndipo sasa unaanza kutangazwa pale na malaika mwenyewe. Na tena Mungu analeta jina kutoka mbinguni.
Sawa.
Hakutaka huyo anayekuja kuokoa wanadamu aitwe jina la hapa duniani. Maana duniani kuna majina mengi. Wasukuma walishiwa hata majina, wakawa wanaita watu kabati, meza. Lakini analeta jina kutoka mbinguni. Kwa hiyo tunaona wokovu ndio ni kwa neema. Hatukustahili, lakini Mungu alitustahilisha. Labda mpaka hapo kama una swali tena.
Mpaka hapo. Kwa maana hiyo sasa mtazamaji yuko atakuwa ametambua tofauti kati ya wokovu na kuokoka
Na kuokoka. Kwa hiyo kuokoka ni kwa mtazamo wa kidunia, mambo ya kawaida.
wa kidunia.
Kuokoka kutoka katika changamoto fulani au ya ajali au kitu chochote, janga, tuseme kuokoka katika janga.
Sawa.
Lakini tunapokuja kwenye kuokoka na tunapoweka kwenye wingi ni mabadiliko ya tabia. Yaani kwamba huyu mtu ameokoka.
Ameokoka.
Yaani kuna mabadiliko ndani ya moyo wake. Yale matendo aliyokuwa nayo sio yale tena.
Sio yale tena. Kuna ni faida zipi za wokovu ambazo Mkristo anaweza akazipata katika maisha yake ya Ukristo?
Maisha yake ya Kristo. Haya hapa tukiangalia Yohana ile sura ya kwanza, ile Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 12 unasema hivi.
Sawa sawa.
Unasema hivi. Mstari wa 12 huwa hapa, ngoja ni usome. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Bali wote waliompokea huyo analeta wokovu, Yesu Kristo, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliamini jina lake. Kwa hiyo mtu akiokoka, faida ya kuokoka ni kufanya familia ya Mungu. Na ukifanya familia ya Mungu unakuwa mrithi pamoja na Mungu.
Unakuwa mrithi.
Hiyo ndio faida, kuitwa mwana wa Mungu. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, mtu akiokoka, kuna vitu viwili, kuna uzima na kuna mauti. Mtu akifa bila kumwamini Yesu Kristo, kuna maisha yanayofuatia ni ya adhabu, ni ya hukumu, ya kutokuishi na Mungu. Maana Mungu anataka aishi na wanadamu. Sasa ili uishi na Mungu, uokoke, umwamini Yesu. Na hili neno kuokoka linawachanganya watu wengi sana.
Kwa maana hiyo nataka kumaanisha mchungaji kwamba kuna madhara pia kwenye wokovu ya kutookoka.
Kuna madhara ya kutokuokoka. Ukifa bila kuokoka unakwenda jehanamu kwa mtawala wake Shetani, ambaye anamdanganya mzazi wetu, ambaye anawadanganya wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa.
Adamu na Hawa.
Kwa hiyo mtu akifa bila kumwamini Yesu Kristo anakwenda jehanamu. Lakini mtu akifa amekwisha muamini Yesu Kristo anakwenda mbinguni kuishi pamoja na Baba. Maana kuna mahala kwenye Biblia Yesu alisema, msifadhaike mioyoni mwenu, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, nami naenda kuandalia makao ili nijapo nije niwachukue. Kwa hiyo kuna majilio ya kwanza ambayo tumeyamaliza ya Krismasi.
Ya Krismasi hayo.
Huwa tunaita majilio ya kwanza ya kuja Masihi. Lakini kuna majilio ya pili ambayo ya Yesu Kristo kuja kulichukua kanisa lake. Atakuja kulichukua kanisa lake. Anaposema kanisa lake ni wale waliookoka, waliopokea wokovu.
Kumbe sio kanisa la jengo, ni wale waliookoka.
Sio jengo. Waliookoka. Unajua mara nyingi tunasemaga kanisa hili.
Kanisa hili,
Yaani kanisa ni watu, ni mtu.
kanisa ni mtu, sio jengo.
Ni mtu. Sio jengo.
Mtazamaji wangu huko pia alikuwa anajua akiona andiko hilo kwamba akirudi mara ya pili kulichukua kanisa,
Kanisa. Hachukui majengo.
achukui majengo, anachukua watu wake waliookoka.
Anachukua watu wake waliokoka. Kwa hiyo ndio faida. Ukiokoka unafanyika familia ya Mungu na unakuwa mrithi.
Ni hatua zipi za kwa Mkristo ambazo sasa tunaweza zikamtambulisha kwamba huyu ana wokovu, yani ameokoka?
Ule mtazamo wa ndani uliombadilisha. Yale matendo ambayo alikuwa anayafanya hayafanyi tena. Kwa mfano tuna mtu mmoja anaitwa Paulo. Paulo mwanzoni alikuwa anaitwa Sauli. Alikuwa anaditesa kanisa. Yaani akiona watu kama hivyo wahubiri wa Injili, kazi yake ni kuwaburuta na kuwapeleka gerezani. Lakini akiona huyu ni Mkristo, mfuasi wa Yesu, anamkamata, anahakikisha hata muue. Lakini alikuja siku moja akutana Bwana Yesu yuko njiani, akampiga pofu wa macho. Sasa huyo mtu alikuwa mbaya sana. Lakini alipokuja kubadilishwa, ameandika nyaraka nyingi kuliko hata wale wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu aliyeokoka, ili kumjua ni yale mabadiliko ya ndani, matendo yake, zungumza yake, mabadiliko ya ndani. Haishi katika maisha ambayo hayampendezi Mungu. Kama akichukizwa ni mtu wa kusamehe.
Sawa. Lakini Kwa maisha ya sasa hivi yana kaunafiki.
Ndio.
Yana kaunafiki sana, kwa sababu mtu anakwambia nimeokoka, nampenda Yesu. Lakini sasa mle ndani yake matendo hasa sio.
Sio.
Hii inamaanisha nini?
Ule ndio unaitwa unafiki ule.
Unafiki wenyewe.
Maana mtu anajifanya kwa nje ameokoka, lakini kumbe hajaokoka. Labda kuna kitu anataka ajifiche. Kwa mfano mchawi. Kwenye mtaa ule au kwenye kijiji kile, yani watu walishamuogopa, walishamchukia, tena wanamuombea afadhali afe. Lakini anaona ili watu wasinielewe vibaya, niende kanisani.
Sawa.
Ili hata wanapotaka kunizungumza waseme huyo huwa anasali. Kumbe kuna kitu kama hicho, kama kujificha. Kujificha tu.
Hivi mtu mwongofu ni mtu wa aina gani huyu?
Mtu mwongofu ni yule ambaye matendo yake yanaendana na Ukristo. Ni mtu ambaye anatenda mema, anatenda mambo mazuri, anamfurahisha Mungu. Huyo ndio mwongofu.
Mwongofu.
Yani huyo mtu ameongoka, yani ameokoka. Hafanyi mambo mabaya mabaya. Hata ukimfuatilia tu. Hata ukimfuatilia. Yani matendo yake ni matendo ambayo ni ya hofu ya Mungu. Yani tuseme tu kabisa kwamba mtu mwongofu ni yule ambaye ana hofu ya Mungu, ya kutokufanya mambo mabaya. Ana hofu ya Mungu ndani yake. Kwa anajua nikitenda hivi nitamkosea Mungu.
Lakini kuna wengine lakini wamejificha huko huko.
Wamejificha huko huko.
Wamejificha huko huko na yani ukimkuta ni kweli unamuona huyu, lakini sasa ukigeuka tu hivi sio yeye.
Ni kweli kabisa. So unakumbuka hata Yesu alikuwa akiwa hapa duniani alizungumza habari ya kuosha mavikombe. Unaosha kikombe nje lakini ndani kuna nini?
Ndani kuna uchafu.
Kuna uchafu. Au makaburi. Simewahi kutembelea makaburini. So unaona kaburi zingine zimetengenezwa vizuri kabisa na marumaru. Lakini mle ndani kama wangebomoa, labda mtu amekufa na miaka labda 30. Si mifupa mtupu.
Ni mfupa mitupu.
Hiyo ndio maana yake. Mtu kwa nje anaonekana mwongofu, lakini kwa ndani ni mchafu sana. Lakini kinachotakiwa maisha ya mwanadamu awe na hofu ya Mungu. Na mtu akiwa na hofu ya Mungu aweza akatenda dhambi. Na akitenda dhambi ni mwepesi wa kutubu. Lakini mtu ambaye hana hofu anatenda dhambi tu wala anaona ni jambo la kawaida. Lakini mtu ambaye ameokoka ni mwepesi wa kuomba toba.
Kwa kutubu kunahusiana na wokovu.
Kutubu kunahusiana na wokovu. Mtu aliyeokoka ni mwepesi wa kutubu. Mwepesi wa kutubu. Na ndio maana tunashauriwa toba hata kabla hujaomba jambo lolote. Kuna watu wameomba maombi mengi siku miaka na miaka na hawajajibiwa kwa sababu mahusiano yake na Mungu ni mabaya. Maana tunamkosea Mungu kwa kuwaza, kwa kunena na kwa matendo. Lakini wakati mwingine kwa kujua unafanya makusudi. Na wakati mwingine tunamkosea Mungu kwa kutokujua. Sasa Mungu yupo kusamehe. Kazi ya msalaba ilishamalizika. Tunapouendea msalaba tunapokea msamaha. Lakini tusitende dhambi kwa makusudi.
Kwamba ngoja nitende ili afu nitatubu.
Nitatubu. Kwa Mungu tena nachukia.
Hiyo haiwezekani.
Inawezekana, lakini tusijenge tabia hiyo.
Ndo nitaka kujiuliza hapo kwamba unatenda makusudi afu unaomba msamaha. Nikataka kuhusianisha na ile neno la kwamba hata 7 mara 70, yani ndugu yako akikukosa ukiomba 7 mara 70, hiyo haihusiani hapo
Ndio. Mara 70. Yani hiyo, yani maana yake kwamba Mungu anasamehe siku zote.
siku zote.
Siku zote Mungu anasamehe. Siku zote anasamehe. Lakini tunapokuwa tunafanya namna hiyo, kama tunajipunguzia grade kwa Mungu. Ni sawa umesamehewa, lakini unajipunguzia ka grade fulani. Kama ulikuwa unatakiwa upate 80, basi utapata 60.
Kanapungua hapo.
Ni kwa sababu ulifanya jambo kwa makusudi. Lakini bado Mungu amesamehe. Ingawa mwanadamu anapotubu, hukumu nafsi mwake inakuwa inamshutumu kwamba nilimkosea Mungu. Lakini alishasamehewa.
Sawa.
Na naye tukumbusha ni shetani, ulifanya namna hii ila kukosesha amani moyoni mwako.
Ni shetani. Huyu mtu aliyeokoka anawezaje sasa kuulinda wokovu wake?
Mtu aliyeokoka ili aulinde wokovu wake, aishi maisha ya kumpendeza Mungu. Awe msomaji wa neno Biblia. Awe ni mtu anayehudhuria kanisani. Maana anapoenda kanisani atasikia neno la Mungu linaendelea kumjenga. Aende kwenye mikutano ya uamsho.
Atazame mafundisho kama hivi sasa tuko kwenye kipindi cha sasa. Hicho ndicho kimsaidie mtu. Asiokoke tu alafu akabaki nyumbani. Hapana, atakufa kiroho.
Kuna mtazamaji hapa ameuliza, lakini hilo jibu hilo swali lake nadhani ulilijibu kule.
Ameuliza
Hivyo ameuliza hicho kama nilichouliza, anasema amekosea, nadhani alikuwa anamaanisha uongofu. Yeye ameandika uongoka na kuokoka kuna tofauti.
Alikuwa na maana ya uongofu.
Alikuwa na maana hiyo.
Ni ile. Ni terminology tu ya maneno. Lakini ni hivyo hivyo. Labda yenyewe inaenda zaidi.
Mwingine tena hajasema hata jina, anasema mnitofautishie uongofu na kuokoka. Haya, akaishia hapo hapo
Sawa sawa. Naona ni terminology tu ya maneno yale yale.
ya maneno yale yale.
Lakini maana ni ile ile.
Sawa sawa. Aha, kuna ni misingi ipi ambayo sasa Mkristo anatakiwa aishi ndani ya wokovu?
Mkristo anachotakiwa aishi, anatakiwa aishi maisha ya hofu ya Mungu. Yaani maisha yake yote awe na hofu ya Mungu.
Ipi maana ya hofu ya Mungu ni nini? Ila limetumika kila sehemu, ana hofu ya Mungu, ana hofu ya Mungu.
Yaani ni kule hofu ya Mungu. Yaani kule kuogopa kumkosea Mungu. Aishi maisha namna hiyo tu. Maana nifanya namna hii nitamkosea Mungu. Hayo ndio maisha anatakiwa aishi nayo.
Na wokovu wa kweli ni upi?
Wokovu wa kweli ni ule ambao unaompendeza Mungu kila wakati. Yaani huo ndio wokovu wa kweli wa maisha ya kumpendeza Mungu kila wakati. Kila wakati. Yaani hayo maisha ndio alionayo. Sio ya kubadilika kama kinyonga. Unajua kuna mabadiliko, kuna wokovu mwingine wa kubadilika kama kinyonga. Kuna mtu mmoja niliwahi kumsikia alikosewa na mwenzake akasema kwamba nitamvua huyo Yesu pembeni halafu nitamrudia baadaye.
Akimaanisha nini sasa?
Akimaanisha kwamba yani afanye dhambi ya kama ni ya kupigana halafu tena ndiye aje arudi amrudie Yesu. Hapana, maisha namna hapana. Tusiishi maisha ya kinyonga. Tuishi maisha kabisa ya moja kwa moja. Ukiamua kwamba mimi sasa nimeamua kumfuata Yesu Kristo, basi iwe na hivyo. Lakini pia kuna watu wanachanganya sana katika maisha ya leo. Mungu alipomleta Yesu Kristo kwa ajili ya kuja kufa msalabani kutupatanisha wanadamu, wengi wanafikiri kwamba labda dini fulani ni ya bora zaidi kuliko nyingine. Si unanielewa mpaka hapo?
Kwa hiyo wanakuwa
Yaani anaona kabisa kwamba anaweza akasema dini yetu. Hapana, tusiseme dini yetu.
kwamba dini yetu
Akidhani kwamba dini yake ni bora kuliko. Yesu hajafa msalabani kwa dini. Si unajua dini ziko nyingi duniani, hata ukitaja majina unaweza ukaishia hata 30 lakini hujazimaliza, ziko nyingi.
ziko nyingi duniani hapa.
Lakini hizo ni kama njia tu. Ni kama njia ya kutupeleka pale ambako tuna lengo. Kwa hiyo mimi ni shauri wale watazamaji wanaotazama kipindi hiki, dini isiwe kigezo cha kutupeleka mbinguni.
Sawa.
Kigezo kikubwa ni Yesu Kristo. Maana ukisoma hapa, ndugu mtangazaji, hii hapa tusije tukamaliza kipindi bila kuiangalia. Warumi 10 ule mstari wa 9 unasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Sawa.
Umeipata hiyo? Ukimkiri.
Ukimkiri Yesu.
Hapa hajazungumza dini yoyote au dhehebu. Ukimkiri tu yeye utaokoka. Halafu anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Umeona nimezungumzwa tena. Kwa maana andiko la nena, kila mwaminie hata tahayarika, hata tahayarika.
Sawa. Sawa kabisa.
Yani hatawezi kuangamia, hata hangaika, ndio kutahayarika yuko. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani. Yani hakuna hapa yani hapa anaposema kati ya Myahudi na Myunani utaifa.
Hakuna tofauti pale. Myahudi na Myunani.
Hakuna cha kwamba huyu labda huyu ni Mwafrika ndiye au Marekani ndiye, hapana.
Huyu Marekani, huyu ni
Hakuna. Ndio maana yake hiyo. Maana yeye ni yule Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Yeye ni Bwana wa wote, alikufa msalabani kwa watu wote. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Nitaka hii mstari tusije tukamaliza kipindi bila kuisoma.
Bila kuisoma.
Ninataka kutofautisha tu kwamba tusiseme kwamba dini yangu ni nzuri, hapana. Labda iwe hiyo, labda useme kwamba hiyo dini yangu ni nzuri kama ina Yesu plus plus.
Plus plus.
Lakini kama ina Yesu tu yule aliyekufa msalabani, aliyezaliwa na Bikira Mariamu, hakuna tofauti. Ila haya makanisa au tuseme kwamba haya madhehebu ni njia tu, ni njia tu ya kutupeleka mbinguni. Lakini iwe ni kweli kwenye eneo hilo wanamfundisha Yesu, hawamharibu, hawaongezi na mbadala, wamhubiri tu Yesu Kristo, na mtu huyo atakuwa amekamilisha swala la wokovu, anajiwekea maandalizi ya kwenda kuishi na Baba mbinguni.
Kwamba ukimkiri
Maana kuna maisha baada ya kufa, kuna maisha. Lakini maisha baada ya kufa ni mabaya zaidi. Maana kama mtu atakufa bila kuokoka, yani bila kumwamini Yesu Kristo, anaenda jehanamu, huko hakuna toba. Lakini wakati wa kutubu ni sasa. Wakati wa kuokoka ni sasa, tukiwa hai. Lakini mtu akisema mimi nitaokoka tu, nikiugua naweza nikamuita hata padri, mchungaji, askofu. Unajuaje? Mungu anaweza katangulia akafunga kinywa. Inaweza katokea ajali. Kwa hiyo tusingojee kukamilisha shughuli za hapa duniani. Tuokoke huko tukaendelea na kazi hapa duniani tukiwa na maisha tayari. Na ndio maana Yesu alisema kesheni, maana hamjui saa wala siku atakayokuja mwanadamu. Kwa hiyo hiyo ndio maana yake.
Sawa. Pengine mtu anaweza akajiuliza kwamba kuna aina za wokovu, na kama zipo ni zipi?
Aina ya wokovu ni moja tu, ni kumwamini Yesu Kristo.
Ni moja tu,
Si nimesoma kule? Hakuna tofauti ya Myahudi wala Myunani.
wala Myunani.
Kila atakayeliitia jina la Bwana ameokoka. Yaani wokovu uko aina moja tu.
Sawa kabisa.
Uko aina moja tu.
Lakini kunaweza kukawa na vipengele, labda mtu kwenye zile hatua kuna vipengele kwamba ili uwe umeokoka kikamilifu, umepita 1 2 3.
Sawa. Hii hapa tuko hapa kwa mfano hapa kwenye kichumba. Hiki chumba huwa kinafagiliwa. Kwa hiyo na wokovu nao unatakiwa kufagiliwa kila wakati.
Kila wakati.
Kila wakati. Tunaufagiliaje wokovu? Kwenda kanisani, kutoa sadaka, kutoa na zaka, ni vitu kama hivyo. Yaani mtu asiokoke tu halafu akabaki nyumbani akasema mimi nilishaokoka. Kuna kazi zingine ambazo zinatakiwa kuendeleza kazi ya Mungu. Hizo ndio kazi ambazo tunatakiwa kufanya. Kwa hiyo mtu akiokoka afanye na kazi za kanisa, afanye na kazi za Mungu, ajitoe. Ajitoe.
Sawa.
Ndio.
Hapa kuna message ni nyingi zinaanza kuja sasa, lakini naona kama vile maswali mengi yanajirudia rudia. Huyu tena kauliza kuna tofauti gani kati ya wokovu na kuzaliwa mara ya pili?
Amefanya vizuri sana. Huyu ameuliza vizuri. Ni ile ile tu. Kuzaliwa mara ya pili ni kule kumwamini Yesu kama lile somo nililosoma la Warumi, Warumi ile sura ya 10 mstari wa 9 mpaka ule wa 11 pale.
Sawa.
Kuzaliwa mara ya pili ni kule kumpa Yesu maisha yako, kule kumkiri Yesu kwamba ni Bwana. Maana tumesoma hivi, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kuna bwana mmoja anaitwa Nikodemo kwenye Biblia, aliyefanya kazi na Yusufu wa mji wa Arimathaya.
Sawa.
Ingawa Biblia inasema kwamba Yusufu Arimathaya, sio Arimathaya sio baba yake, ila aliishi Arimathaya. Huyu Nikodemos alikuwa ni mtu mkubwa sana, lakini alihofu kumwamini Yesu. Alimwendea Yesu siku akamwambia, nifanyeje ili niurithi ufalme wa mbinguni? Akamwambia, sharti tuzaliwe mara ya pili. Ndio ameuliza huyo.
Mara ya pili.
Kwa kuzaliwa mara ya pili ni kule kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mabadiliko, kukubali, yani kujitoa sasa. Kwa hiyo hata mimi nimezaliwa mara ya pili, hata wewe umezaliwa mara ya pili.
Ndio.
Sio ule wa kuzaliwa katika mwili, wa rohoni. Ndio alivyoambiwa Nikodemo na Yesu kwamba aliuliza kwamba naweza aje kuingia tumboni mama yangu. Alipoambiwa kwamba uzaliwe mara, natakiwa uzaliwe mara ya pili, akasema nitawezaje kuingia tumboni mwa mama yangu? Aliambiwa simaanishi kuingia tumboni, ni kule kufanywa upya.
Sawa.
Ufanywe upya.
Kuna andiko linasema hivi, hili hapa, ngoja tu tumsomee mtazamaji wetu. Hii hapa Wakorinto ya pili. Wakorinto ya pili ile sura ya 5. Wakorinto ya pili sura ya 5 hii hapa tuiangalie, inasema hivi, mstari wa 17. Mstari wa 17. Mstari wa 17 unasema hivi. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, yani aliyemwamini Yesu Kristo, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amezaliwa sasa upya mara ya pili, amebadilishwa maisha yake, yale maisha ya kwanza yametoka.
Amezaliwa upya.
Alafu Mungu, mtangazaji, nikwambie hivi, Mungu ni mzuri sana. Mungu hatazami historia ya mtu. Mungu hatazami historia ya mtu. Yaani historia ya mtu inabadilika pale pale tu mtu anapokata shauri kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Anapokubali kuzaliwa mara ya pili. Alizaliwa kimwili sawa na mama yake. Lakini sasa anakubali azaliwe mara ya pili. Azaliwe kiroho. Ampokee Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu haangalii historia ya maisha kwamba huyu alikuwa mtu wa namna gani, alikuwa jambazi. Kulikuwa, kama nimemsoma yule Sauli, kulikuwa na mwanamke mmoja anaitwa Rahabu kahaba. Siku moja aliwaokoa wapelelezi, lakini aliokoa yeye na nyumba yake. Kwa hiyo Mungu haangalii historia ya mtu. Mtu akishampokea Bwana Yesu Kristo, mtu akishaokoka, mtu akishazaliwa mara ya pili, ya kale yote yamepita, yamekuwa mapya. Hiyo ndio maana yake.
Kuna mtazamaji hapa anasema anaitwa John John. Anauliza, mchungaji, nauliza kwamba sisi wa Afrika ni wateule wa nani? Maana Biblia inasema taifa teule ni Waisraeli.
Sawa, yuko sahihi.
Ndio anauliza sasa wa Afrika ni wateule wa
Yuko sahihi. Kweli kabisa. Hapo Agano la Kale. Agano la Kale kulikuwa na watu wengi mno, lakini Mungu akaamua kwamba nijitafutie taifa ambalo litakuwa yani ni unique, litakuwa ni la mfano. Ni kama hivi leo Tanzania hivi, Mungu atazame kabila moja wapo. Tuna makabila 100 na ngapi mtangazaji? Karibu 20 na kitu.
Karibu 20 na kitu, 25.
Atazame kabila moja wapo tu. Aseme hili kabila sasa mimi ni Msukuma, niseme ngoja nijisemee mimi mwenyewe. Nisisemee kabila la watu wengine.
Sawa.
Mimi ni Msukuma. Mungu amue sasa kwamba katika Tanzania, katika makabila 120 na kitu, nichukue kabila la Wasukuma. Hilo sasa kabila la Wasukuma nilitengeneze liwe kabila la mfano, ili na watu wengine watazame pale, ili ninapowafanyia hao watu mambo na wengine waige. Kwa hiyo ndio maana inaitwa taifa teule la Israeli. Kwa hiyo sasa na sisi ni wateule. Yaani mtu akishaokoka amekuwa ni mteule. Mteule maana yake ni yule ambaye ameteuliwa, yani yuko tayari sasa kwenda kula ambako Mungu amekwenda kutuandalia makao.
Ameteuliwa.
Mteule.
Mteule huyu.
Kwa hiyo mimi na wewe ni mteule. Hata mtazamaji huyu naye ni mteule. Lakini asijidharau. Mtazamaji asijidharau.
Asijidharau.
Angalie ile Mathayo sura ya 2. Yesu alipozaliwa, wale mamajusi walienda kwa Herode kuripoti. Sawa, walipofika wakaruhusiwa waende. Walipofika kule, walipomaliza kumwangalia mtoto na kutoa zawadi. Tunazungumza mambo ya, ndio maana tunagusagusa mambo ya Krismasi sana, kwa sababu tuko kwenye wokovu. Na wokovu tumemaliza kupokea, tumefanya kumbukizi juzi juzi tu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo hao mamajusi walipomaliza kumwangalia mtoto na kutoa zawadi, Herode alikuwa ameambia hivi, mkimaliza muje na mimi mniambie, ili nikamtazame na mimi, akiwa na lengo la kumuua. Maana aliposikia kwamba amezaliwa mfalme akafikiri kwamba ni mfalme wa dunia, lakini kumbe hakuwa mfalme wa dunia. Yeye alikuwa mfalme wa kuokoa roho za watu. Kwa hiyo wakaambiwa walipoondoka mamajusi, Yusufu na Mariamu wakaambiwa, ondoka, Herode anataka kumuua mtoto, mkimbilie Misri. Unaona hiyo sasa? Alikimbilia Misri. Misri si kwa Afrika. Kwa sisi wa Afrika tuna heshima. Maana hata Yesu kumbe alisalimishwa Afrika. Bila shaka mtazamaji ameelewa.
Tayari mtazamaji amekuelewa kwamba sasa Waafrika pia ni wateule.
Ni wateule.
Kuna mtazamaji mwingine hapa anaitwa Mwalimu Charles Mwaifunga kutoka Ifakara, Morogoro huko.
Ndio.
Anasema mchungaji anafafanua vizuri, naomba arudie kufafanua zaidi maneno haya. Atamponda kichwa naye atamponda kisigino.
Kisigino.
Hiyo tuliisoma.
Nadhani labda inamchanganya.
Ilikuwa Mwanzo 3. Hii hapa. Amefanya vizuri.
Sawa sawa.
Amefanya hii hapa. Si nizungumza kwamba wokovu ulitangazwa pale kwenye bustani ya Eden mbele ya shetani.
Sawa kabisa.
Unajua ile shetani ana tabia ya kuvaa sura ya kitu. Mtangazaji hapo umeelewa kwamba shetani ana tabia ya kuvaa sura ya kitu.
Ndio, ndio.
Huyu alikuwa ni shetani lakini alivaa sura ya nini? Ya nyoka.
Ya nyoka.
Lakini ni shetani yule yule. Sasa wakati amewadanganya hawa sasa, Mungu anamtangaza huyu Kristo ambaye analeta wokovu, ambaye ametuletea wokovu. Alisema hivi Mwanzo 3:15, akamwambia hii hapa nisome namba 10, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo uzao wake utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Maana hiyo? Maana yake nini? Ule uwezo, mamlaka. Alikuwa na maana ya Mungu, alikuwa na mamlaka, ana maana na mamlaka anayokuja nayo huyu Yesu. Ana uwezo. Na ndio maana tunaweza tunakemea pepo. Pepo anatoka, anapiga kelele. Ni kwa sababu gani? Tunahitaji jina la Yesu Kristo. Unaona hapa mtangazaji na huyo mtazamaji, ile Isaya 9 mstari wa 6 na wa 7. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Maongeo yake hayana mwisho, hatakuwa na mwisho. Mamlaka.
Mamlaka.
Kuponda kichwa, maana yake alikuwa anazungumzia mamlaka anayokuja nayo huyu Yesu, uwezo anayokuja nao. Ndio maana yake kwamba anajaribu tu kwamba kuponda kichwa. Ukimponda mtu kichwa na nyundo na halafu kaponda kisigino, yupo anayeumia zaidi.
Ukaponda kisigino wa kisigino wa kichwa.
Wa kisigino, si ndio? Wanani wa kichwa yuko karibu na kufa. Hiyo ndio ilikuwa maana yake kwamba uwezo, mamlaka. Yaani alikuwa anatangazwa, alikuwa anamtangaza mamlaka anayokuja nayo.
Mwingine, mtazamaji mwingine anasema hapa, anaitwa Suleimani Daudi.
Ndio.
Anasema, mchungaji, kweli theolojia umeifahamu, umenikumbusha maneno ya muhimu sana maishani.
Na asante sana. Tunamshukuru pia kwa kututia moyo.
Kwa huyo anakupongeza kwamba kweli kama ni theolojia umepita.
Amina, amina. Ni neema ya Mungu pia.
Tumetoka kule kwenye naijua Biblia alafu mnanivisha ako kanani ako kakola ako na mimi nakuwa mchungaji.
Amina, amina.
Lakini kumbe
Mungu amsaidie, neema ya Mungu tu. Sawa sawa.
sawa kabisa. Message ni nyingi japo wengine wanakuwa nje ya mada. Huyu anaitwa Mwalimu Pasco Bundala, yuko Busega. Kuokoka ni lazima, naomba watu waache mazoea, na wokovu ni neno la Mungu linachezewa wazi.
Sawa.
Huyu naye akasema hivyo.
Anasisitiza wokovu.
Huyu mwingine naye nadhani hakuwepo mwanzoni, anauliza lile lile, samahani, wokovu ni nini?
Tulishalifafanua. Ni mabadiliko ya ndani.
Mchungaji alishalifafanua hapa kwamba ni mabadiliko ya ndani. Naomba kujua tofauti ya kuokoka na ni kule kule na kuongoka. Huyu naye anarudia kule kule, mchungaji alishalifafanua.
Lakini mtazamaji, hili neno wanaliuliza sana, kuongoka ni kama kitu ambacho kiko kwenye maji.
Naam, kuongoka kwenye maji au kuongoka unaliona,
Ngoja tusaidie hapo. Kiko kwenye maji, unakitoa. Hiyo ndio maana yake.
ndo maana yake.
Kuongoka. Yaani limeenda ndani, yani limeleta uzito zaidi. Kukitoa kitu ambacho kiko karibu na kuangamia. Hiyo ndio maana yake kuongoka.
Mtazamaji mwingine, mtazamaji ujumbe wake haujaeleweka vizuri. Huyu anauliza mambo mengine tofauti. Watu wanauliza mambo ya dini tena.
Dini hapana.
Hapa hatufundishi dini, tuko kwenye wokovu, mtazamaji wangu. Aha, huyu anaitwa Tumaini Johni. Bwana Yesu asifie hapo studio. Amina. Nilikuwa nauliza wokovu ni lazima ubatizwe?
Hapana.
Huyu ni John wa Dodoma anauliza.
Sawa. Wokovu sio kwamba lazima ubatizwe. Kuna watu wanaokoka wako hospitalini na anamaliza kumpokea Yesu na anakufa. Anaenda mbinguni. Wokovu ni utimilizo tu wa kukamilisha. Ni kama kwenye paredi watu, ukienda jeshini, ukianza gwaride, siku na siku ya kuhitimisha. Kwa hiyo na mtu akiokoka ni vizuri apate ubatizo. Na ubatizo tunaozungumza ni ule ubatizo wa Yesu wa maji mengi. Yesu alikuja kubatizwa na Yohana Mbatizaji kwenye maji mengi, mto Yordani. Kwa hiyo wokovu, na mtu akiokoka ili akamilishe wokovu wake ni vizuri kweli abatizwe. Ni kama sakramenti. Uliuliza kama hatua. Kuna swali uliuliza mwanzoni kwamba wokovu kuna hatua zipi?
Zile hatua.
Kwa hiyo mtu akiokoka abatizwe pia. Yani ni kama sasa anapozamishwa kwenye maji, ni kama Yesu alizikwa. Unajua Yesu alipokufa, walipomtoa pale msalabani, akina Yusuf na Nikodemo walimzika. Lakini uziko wake tofauti na wa kwetu. Wa kwetu na kufukia. Wao walikuwa wanatengeneza mapango. Mtu anawekwa mla alafu anaweka mlangoni. Mtu mwingine akifa anawekwa tena humo. Kwa hiyo Yesu naye hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu akiokoka abatizwe. Maana yake nini? Ni kama anazikwa. Yani yale ya kale yote ayaache wapi? Kwenye maji. Anapotoka kwenye maji na amefufuka. Kwa hiyo ndio maana ya kubatizwa. Ni lazima, ni vizuri mtu abatizwe akiokoka.
Abatizwe. Sawa sawa. Kuna mtazamaji mwingine hapa kutoka Songea anaitwa Antoni. Mbarikiwe kwa huduma za kumtangaza Mungu. Je, kumfuata Mungu pasipo kwenda katika makanisa? Amejichanganya kidogo hapa. Kwenda makanisa ni kuwasaidia maskini na wahitaji. Nitakuwa mwokovu. Yaani hapa amechanganya maneno ya alimaanisha
Ana maana hivi, mimi nikiwa siendi kanisani lakini nikawa natoa mali zangu kusaidia maskini, wajane, nitakuwa sijaokoka.
siendi kanisani.
Hayo yanaitwa ni matendo ya huruma. Lakini bado huyu mtu anatakiwa aokoke. Hii hapa inasema hivi, hii Matendo 4:12 inasema hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Kwa hiyo mtu huyu ili akamilishe matendo yake ya huruma aokoke, na atakuwa amefanya vizuri mno. Atakuwa amefanya vizuri mno.
Sawa. Mwingine we anaitwa Baraka Mwandu wa Igunga, Tabora. Ukiokoka unaanza kujibiwa maombi, itachukua muda gani? Mtazamaji ujitahidi kunyoosha kidogo Kiswahili kieleweke. Nadhani huyu pia alikuwa na maana ya kwamba ukiokoka ukaomba, swali lake lilivyo huku mwishoni sasa anasema tangu umeanza kuomba unaweza kujibiwa kwa muda gani?
Mtu akiokoka tu, akianza kuomba, hata na wapagani, nisitumie neno hili, hata wale ambao hawajaokoka na wao huwa wanamuomba Mungu, na Mungu naye anawasikia. Mtangazaji hapo tuko sawa eti?
Tuko sawa.
Hata yule ambaye hajaokoka akimwomba Mungu, Mungu anamsikia.
Anamsikia.
Kwa sababu gani? Hata mvua hainyeshi tu kwa Wakristo. Sinanyesha na kwenye mashamba ya watu ambao hawajaokoka.
Inanyesha kwa mashamba ya watu wote.
Hata jua haliangazi kwa Wakristo tu. Kwa hiyo mtu akiokoka anakuwa na uhakika kabisa wa nini sasa? Wa kujibu maombi. Kwa sababu gani? Anakuwa na kitu cha tofauti. Ni kitu gani hicho, mtangazaji? Ni hiki hapa tunakipata katika Waebrania. Ngoja hii hapa Waebrania hii. Waebrania hii ile Waebrania 11 mstari wa kwanza inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo mtu akiokoka anaanza kuwa na imani.
Kwa imani.
Yaani tulisema kwamba ni mabadiliko ya ndani yanaanza sasa. Kwa hiyo anakuwa na imani kwamba napomwomba Mungu kwa vyovyote atafanya nini? Atanisikia. Lakini mstari wa mwisho uko hivi, lakini pasipo imani haiwezi kumpendeza, kwa maana mtu ampendezaye lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Mungu anawapa thawabu wale wamtafutao. Ni wapi sasa? Wale waliookoka. Anawapa thawabu. Tunapozungumza thawabu maana yake anawapa, yani anawapa kitu cha ziada. Anawatendea mema na kujibiwa maombi. Mtangazaji na mtazamaji wetu huyu ambaye ameleta swali hili, majibu ya Mungu yako matatu. Mtu akiomba ategemee kupata majibu matatu.
Sawa.
Jibu la kwanza ni ndio. Jibu la pili hapana. Na jibu la tatu subiri. Hayo ndio majibu ya Mungu.
Kati ya hao majibu matatu, lile la hapana na maana hajakukubalia.
Yaani amekataa hapo kwamba hapo sio sahihi unapotaka kwenda.
Unapotaka kwenda.
Sio sahihi.
Kwa subiri.
Unataka kumuoa huyu msichana. Mungu anasema hapana. Anajua ukimuoa huyo utakufa mapema. Wivu wake ni kama moto. Kwa hiyo hata hapana ni jibu la Mungu. Sasa ukiambiwa kwenye mtihani kwamba jibu ndio hapana, ukaambiwa 2 jumlisha 2 ni 5. Hapa si ni hapana.
Ni hapana.
Kwa hiyo hapana ni jibu la Mungu. Na ndio ni ndio. Lakini subiri, kwa nini anaweka subiri? Kuna matengenezo Mungu anakutengenezea, mazingira mazuri kabla hajakupa hiki kitu. Maana unaomba labda uwe na mali, anakutengeneza uokoke. Kabla hujaokoka, nikikupa hizi mali utakufa kwenye pombe.
Mwingine ni Moses Meshaki yuko Singida. Yeye anasema kuokoka maana yake ni kupona hatari inayokukabili mbele yako. Maana ya kuokoka kurudia. Akaweka na andiko kabisa kwamba hapo Luka 22:32.
Luka 22.
22
Labda tupangalie hapo. Maana ametupa kitu kingine hapo ambacho tunataka tusaidiane naye. Luka 22
Luka 22 mstari ule wa 32.
mstari wa 32. Wapa mstari huo unasema hivi: lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitingike, yani isipungue, na utakapoongoka. Kumbe ndio maana nilikuwa nauliza sana kuongoka. Yani utakapookoka waimarishe ndugu zako. Kwa hiyo huyu anapewa, kwa hiyo Luka anatoa assignment kwamba mtu akiongoka, yani akiokoka asaidie na ndugu zake ambao hawajaokoka, awahubiri habari za Yesu Kristo.
Na ndugu zake. Sawa sawa.
Lakini labda tulipokuwa tunaanza alikuwa hayupo, alikuwa hajatutazama. Tulisema kuokoka kuko tulisema kwa aina mbili, tulisema mtazamo mbili, wa kidunia na wa kiimani Kikristo.
Yaweza kuwa wa kidunia.
Sawa.
Mwingine mtazamaji hapa hajasema jina, ila tu anasema mimi ni Muislamu, ila mtumishi umesema kweli. Huyo kaishia hapo, ameishia hivyo.
Amesha hivyo. Sawa sawa. Alikuwa na maana ya labda maisha ya baada ya maisha ya kuna maisha mengine.
Huyu yeye anasema samahani, mimi naomba ushauri, baba na mama ni dini tofauti, alafu kila mmoja anataka niende kwenye dini yake. Huyu analeta mambo ya dini, japo anaomba ushauri.
Anaomba ushauri.
Kwa kuwa kule mwishoni utataja namba yako ya simu, utamshauri kule, atakupigia alafu utamshauri.
Sawa sawa.
Huyu mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe, naomba nisaidie. Kaweka andiko hapo Warumi 2:13.
Warumi.
Warumi sura ya pili mstari wa 13 hadi wa 14.
Ngoja tuione. Warumi 2 mstari ngapi?
Mstari wa 13 hadi wa 14.
Mstari wa 13 unasema hivi: Kwa sababu sio wale walisikiao, kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hawa wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Mpaka amesema mpaka 15.
14.
Sheria. Sheria zilikuwepo katika Agano la Kale. Na kiongozi wa sheria alikuwa ni Musa. Na ile Kutoka sura ya 20 ndipo tunazikuta zile sheria ziko hapo 10. Lakini zilipunguzwa, mtazamaji. Sheria zilikuwa zaidi ya 600.
Lakini Mungu alizipunguza akazileta kama 10. Kwa sababu gani? Sheria ziliwekwa kama kioo. Ukiangalia kwenye kioo kinaanza kuonyesha kwamba hapa kuna tongo tongo, hapa kuna nini. Lakini baada ya kuja Yesu Kristo, hatuko tena chini ya sheria, tuko chini ya neema. Musa yeye aliongoza sheria. Yesu Kristo amekuja kwa neema. Tunaokolewa kwa neema, sio kwa matendo yetu.
Sawa.
Labda tusaidie kwa namna hiyo tu. Hatuokolewi kwa sheria.
Mwingine akauliza anasema utakatifu na uongofu ni nini? Utakatifu na uongofu.
Uko tofauti. Uongofu kwanza, mtu aongoke, ampe Yesu maisha yake.
Sawa.
Akishampa maisha yake ndiye anakuja sasa kwenye utakatifu. Maana yake nini? Anakuja kuwa mtu mkamilifu, hataki kutenda dhambi. Huo ndio utakatifu. Utakatifu ni kule kuto kutenda dhambi. Kuwa mtii wa Mungu, kuwa na hofu. Kwa unapokuwa na hofu unakuwa katika neno la utakatifu. Ndio.
Aha, mwingine anasema kwa majina anaitwa Juma Benson, naomba kujua kwa mtu ambaye alikwisha kuzaliwa mara ya pili halafu akakengeuka, je, anastahili kuzaliwa tena mara ya tatu au anastahili nini?
Ni toba tu. Arudi kwa Bwana.
Arudi kwa Bwana.
Na mtu akirudi kwa Bwana anasamehewa. Ndio ulioisema mtangazaji kwamba walimuuliza kwamba ni mtu ndugu yangu nikosea mara ngapi? Saa mara 70. Yaani mtu akimrudia Bwana anasamehewa. Tena anakuwa kiumbe kipya.
Amina.
Ndio.
Watu wametuma jumbe ni nyingi, ni nyingi sana. Lakini sasa muda wetu unatukimbia sana.
Na muda ndio. Kama kuna kuwa na kitu ambacho labda nataka tukimalizie, unaweza tukakimalizia.
Aha. Sasa tunapoelekea mwishoni sasa, ni mambo gani sasa Mkristo afanye ili aweze kulinda ushuhuda wa wokovu wake?
Ndio. Mkristo ili alinde wokovu wake, aishi maisha ya kumhofu Mungu, aishi maisha ya kumpendeza Mungu, aishi maisha ya kumtafuta Bwana kila wakati, asiridhike na pala alipo. Shetani halali, shetani yuko kazini. Kwa hiyo ni washauri wale watu ambao wameshaokoka na wale ambao bado wanatarajia kuokoka kupitia hata kipindi hiki. Ukiokoka au ulikwisha okoka, endelea kumtafuta Bwana. Soma Biblia ili ukomae zaidi na ujirishe zaidi. Hudhuria ibada za kanisani. Toa sadaka, toa zaka. Lakini pia pale panapohitaji kutoa msaada, kama alivyosema ndugu yetu hapa kwamba mimi natoaga sana, natoa fedha kwa wahitaji. Toa, fanya matendo ya huruma kwa watu mbalimbali.
Ya huruma.
Saidia watumishi wa Mungu. Sapoti watumishi wa Mungu waendelee kupata kupeleka habari njema sehemu mbalimbali. Mimi nitoe wito huo tu kwamba na sasa tuendelee kulinda Ukristo wetu. Tusiamini halafu tukabaki tu, tutadumaa. Hata mtoto hawezi kunywa maziwa tu, lazima baadaye atakula na kitu chakula kigumu. Kwa hiyo huo ndio wito wangu. Na wito mwingine ambao nitoe, kama kuna mtu bado alikuwa hajaokoka, nitoe wito aokoke. Baada ya maisha tulionayo kuna maisha mengine mapya. Na maisha mapya ni mabaya sana, hayana toba na ni ya milele. Hakuna kutubu. Kwa wakati wa wokovu ni sasa. Tusingoje wakati mwingine. Maana hatuwezi kujua hatima ya maisha yetu yakoje. Huo ndio wito wangu.
Amina.
Ndio.
Sawa, tunaenda mwisho kabisa, mwisho kabisa. Mwaka jana nimekuona sasa una mikutano ya Injili.
Ndio.
Mwaka huu umepanga kuanzia wapi?
Mwaka huu kwanza mimi nishukuru nyinyi kunianzishia. Maana huu ni mkutano wa Injili wa kwanza huu.
Sawa sawa.
Najua mikutano kama hii ina gharama kubwa sana. Lakini nyinyi mnatoa sadaka. Hii ni sadaka mnatoa. Mwaka huu katika orodha ya maombi yangu mojawapo ni hilo ambalo umelisema, Mungu apanue sehemu ya huduma yangu, nipeleke habari ya Injili ndani ya nchi na nje ya nchi.
Sawa.
Hao ndio maombi yangu.
Tuko mwaka 25, ni mwaka wa uchaguzi.
Ndio.
Tunachagua madiwani, wabunge na rais.
Na rais.
Neno lako sasa kwa Watanzania.
Tena umefanya vizuri na hapa baadaye nitaombea hilo jambo. Kwanza tunamshukuru Mungu, mwaka jana tumeweza uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Tumefanya vizuri. Lakini kila kitu kizuri haikosi changamoto. Changamoto zilikuwepo za hapa na pale. Lakini angalau nchi yetu tumemaliza kwa utulivu.
Sawa.
Utulivu kabisa. Pamoja kulikuwa na changamoto nyingine. Lakini sasa kwa mwaka huu tena tunapoingia katika uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais, niombe tukafanya uchaguzi wa amani na wa haki ikatendeke. Huo ndio wito wangu, kwamba na watakatifu wote Tanzania tuendelee kuombea jambo hili sasa. Tuanze sasa. Tusingoje imebakia wiki moja ndio tunaanza kuomba, hapana. Tuanze kuombea uchaguzi sasa, ili Mungu atuchagulie na atuandalie watu stahili walio na mzigo wa kuivusha Tanzania na kuifikisha sehemu fulani. Tusichague watu tu kwa sababu mtu anataka uongozi kwa manufaa yake binafsi. Tunataka tupate watu ambao watatuvusha sehemu. Kwa mfano tunapomalizia awamu hii ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio watu hawakosi kubeza. Kwa mfano wapinzani lazima wabeze. Kwani wewe uwezi ukamsifia kila kitu. Lakini tuseme hivi, awamu hii imefanya kazi kubwa sana. Kwanza tukiangalia hata miundombinu ya mabarabara mengi yametengenezwa. Shule ukipita, shule zimejengwa majengo mazuri ya standard, tena amekuja na mfumo mpya, shule zote zinapakwa rangi ya kufanana. Lakini bado kwa mfano kama sisi watu wa Mwanza tunayo neema hapo Fedi, hapo nani Busisi.
Busisi.
Mwaka jana alisema ilikuwa asilimia kama 93 au 90 na kitu. Nilipita pale mwaka jana wakati tunakwenda kupokea mwenge kimkoa. Hatukupita kule kwa kawaida, tulipita huko kwenye njia ambako ni majini kabisa, ambako wanapita wanapotengeneza barabara hilo. Kwa hiyo tuseme hivi kabisa kwamba awamu hii imefanya kazi kubwa kwa sehemu kubwa, ingawa sio yote kuyamaliza.
Naam.
Ndio.
Sasa kuna mtazamaji sasa angependa kuendelea kama yule aliyesema anaomba ushauri, naomba uwatajie namba yako sasa, watakutafuta kwa muda uliotulia uweze kuwasaidia.
Ndio. Sawa sawa. Namba yangu ni hii 0754 44 09 08. Nirudie tena 0754 44 09 08. Hata akisahau jina, Mchungaji Simon Chem.
Unapatikana wapi pengine?
Mimi napatikana hapa Mwanza mjini, AIC Meko Pastorate, lakini pia ni mwenyekiti wa jimbo la Antiokia Nyakato, dayosisi yetu ya Mwanza. Kwa hiyo nikaribishe tu mtu yoyote wakiwa na shida, hata kuja kuabudu pale kanisani sio mbaya. Tukaonana live ana kwa ana, tukasaidiana ana kwa ana, lakini kwa mawasiliano haya yanatosha pia.
Amina.
Ndio.
Naomba sasa uombe kwa kufunga kipindi chetu kiliombea na taifa.
Sawa sawa. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Ni Jumapili ya kwanza katika mwaka huu 2025. Nakushukuru kwa kipindi hiki ambacho kimemalizika, ambacho kilikuwa kinazungumza habari ya wokovu. Wokovu ni mchakato, is a process. Kwa hiyo tunaomba kwamba mtu ambaye amekuwa akisita sita, Baba umsaidie aweze kutoa maamuzi ya kukupa Yesu Kristo uwe Bwana Mwokozi wa maisha yake. Na wale waliokwisha kuamini na waombea waendelee kukaa ndani ya neno lako, waimarike na wastahilike. Na kipekee tunaomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, nikiomba kwa ajili ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, Waziri Mkuu Majaliwa wa Majaliwa na msaidizi wa naibu waziri mkuu Biteko, mawaziri wote, lakini makatibu wa wizara, wabunge wote Tanzania, lakini kwemo mbunge wetu wa Ilemela Angeline Mabula na mbunge wetu wa Nyamagana Stanislaus Mabula, lakini wakuu wa mikoa wote akiwepo mkuu wa mkoa wa Mwanza huyu Saidi ambaye ndiye anaongoza mkoa wetu wa Mwanza, lakini pia wakuu wa wilaya zote Tanzania akiwemo mkuu wa wilaya wa Ilemela na Nyamagana Amina Makilagi, lakini pia masatalafa, watendaji wa kata, mitaa na mabalozi wote, tukiombea na majeshi yetu yote, jeshi la wananchi na polisi, magereza na majeshi mengine yote na JKT, lakini tukiombea na hata na bunge letu la Tanzania. Baba, tunakusihi kwa mwaka huu tutakuwa na uchaguzi. Tunaomba Bwana uendelee kutuandaa Niombe Watanzania wote hata na wana wa nje ya Tanzania tuungane katika kuiombea taifa letu ili tuingie katika uchaguzi ukawa ni uchaguzi wa amani, wa utulivu na wa haki. Tunaombea viongozi wetu wakatende kazi kwa kuongozwa na wewe. Ninakushukuru Bwana na naiweka Tanzania tena kwa mwaka huu mpya. Oh, Tanzania ni kisiwa cha amani. Oh Bwana, Tanzania uiwekee mkono wako wa amani, utufunike na uwepo wako. Mungu, tunakurudishia sifa na utukufu. Tunasimama kinyume na hata na ajali zinazotokea sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, Tanzania uilinde, Tanzania uitunze. Naombea Watanzania wote katika shughuli zao mbalimbali. Mungu, tutarudisha sifa na utukufu ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amina.
Amina, amina.
Mchungaji, nakushukuru sana kwa kuja kwako.
Na mimi nakushukuru sana. Asante sana pia kwa kunipa nafasi hii.
Karibu tena.
Amina, amina, asante.
Mtazamaji wa Star TV, mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tukutane tena Jumapili nyingine. Kwa heri.
Amen. Sasa.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu,